Mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa nafasi hiyo ametoa tamko hadharani kwamba uchaguzi wetu wa chama katika ngazi ya taifa unatakiwa kuwa huru na wa haki. Na mimi pia naunga mkono kauli hiyo. Bila kuwa na uchaguzi huru na wa haki, chama chetu hakitaweza kutekeleza kivitendo matakwa ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Aidha, bila uchaguzi huru na wa haki, wanachama wetu hawatapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu, pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Ili matakwa haya ya katiba yetu ya chama yatekelezwe kwa ukamilifu wake, tunahitaji kutafakari masuala yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu wa chama uliobakia. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama, mikutano ya uchaguzi wa kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu. Katika miaka ya karibuni, chama chetu kimepoteza hazina kubwa ya wazee wa chama iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Wazee wa chama waliokuwepo takriban miaka 10 iliyopita ama sasa ni marehemu au wana matatizo makubwa ya kiafya ambayo hayawaruhusu kujishughulisha tena na majukumu ya kisiasa kama vile kusimamia chaguzi za kichama. Wale ambao bado wana nguvu au afya kiasi ya kufanya shughuli hizo tayari wana majukumu mengine ya kichama kama vile kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, na kwa hiyo hawana sifa za kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu. Katika mazingira haya, ni muhimu kwa kamati kuu kutafakari suala hili kwa kina na kwa muda mwafaka ili kulitafutia suluhu inayofaa na kwa muda wa kutosha kabla ya siku ya uchaguzi. Pendekezo langu ni kwamba pamoja na wazee wastaafu wa chama watakaoweza kupatikana, kamati kuu ifanye utaratibu wa kuwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini kuhudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama kama wageni waalikwa na watazamaji wa uchaguzi huo. Kufanya hivyo sio tu kutaongeza uzito wa mkutano huo wa uchaguzi, bali pia kunaweza kuzuia mipango yoyote ya watu waovu ya kuvuruga uchaguzi wetu. Sambamba na viongozi wa kidini, kamati kuu vile vile iwaalike wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki ili na wao washiriki kama watazamaji wa uchaguzi wetu. Hiyo pia itaongeza uzito wa uchaguzi wetu, ikiwemo kuongeza macho dhidi ya wale wote wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo.